Amesimama Meru town katikati, anaambia Wameru ati yeye ni Mumeru. Eh? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu Ruto wako uongo mpaka mimi ninaanza kushuku kama jina yake ni William Ruto. Anaweza kuwa ako na jina ingine, si ndio? Mtatusaidia tumfukuze, eh? Mimi alinifukuza kwa sababu nilimwambia awache kugawanya mlima. Alikuwa anataka tu Wameru wakae kando, Waembu kando, Wakikuyu kando, ndio atukalie. Nikamkataza, si ndio? Tukakosana na yeye, nimwambia hapana, huwa watoto wa Gen Z. Nikamwambia wewe William Ruto, hapana iba mali ya Kenya. Mimi nikasimama imara, si ndio? Nikasema ukitaka kunifukuze nifukuze, mimi niko na kwetu Keveresia, watu ya Keveresia watanipenda, watanikaribisha nyumbani. Unajua hii wabunge wamebebewa akili na Kasongo, akili yao waliwacha wakapatia Kasongo. Sasa pale kwa Kasongo nyumbani Eldoret, anatuma hii mtu ya Soprano, anamwambia wewe mtu ya Soprano kuja hapa, anasema yesa. Wewe mtu ya Soprano, semeni yesa. Wewe mtu ya Soprano kuja hapa, nataka uende kule kwetu Eldoret, pelekea hiyo watu vijana matatu, ushikanishe hao watatu watatu matatu moja, uchukue pikipiki, ushikanishe vijana wawili wawili, uchukue posho mill upatie wamama, uchukue inaitwa power saw, ushikanishe vijana wawili. Hiyo ni watu ya nyumbani tuwachunge. Enda pale kwenu Meru, wewe Soprano, chukua hii maharagwe hii ya hivi, pelekea watu ya nyumbani. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Sasa hawa wabunge wetu wanafuata Kasongo. Huyu mjumbe wenu alikuwa ameambiwa ati nisiende kanisa, amepanga mawe kwa barabara. Ni ujinga si ujinga? Ana Kasongo vijana ya kwao anawapeleka jeshi, anawapeleka polisi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, wengine anapeleka ng'ambo Australia na Ujerumani. Mbunge wenu anaambiwa wewe kuja hapa Kabwe, wewe Kabwe kuja, wewe Kabwe, Kabwe kuja, wewe Kabwe kuja. Hakuna haja kupeleka watu ya bure jeshi, hakuna haja ya kuwapeleka polisi. Chukua hii pesa, patia hao 500 500 wakatupe mawe, wakimaliza kutupa mawe wakakunywa pombe. Ni mjinga si mjinga? Sasa wewe mheshimiwa William Ruto, watu ya kwao wa Kalenjin anapeleka jeshi, anapeleka KWS. Wewe anakupatia pesa upelekee watoto ya bure wakatupe mawe, wakapigana na vijana wengine, wakakunywa pombe. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau?
Sasa leo tunasema Kasongo alitembea na Riggy G hapa Mlimani mwaka wa 2022 na akatuahidi kwamba yeye tukimweka pale mbele sisi tuko imara. Yeye hata kabla miaka 2 amekwenda amepangia Gachagua njama, amemtupa chini ya basi. Huyu ni mnyama ama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Watu wa Mlima, mutakubaliana na William Ruto ata kazi yake ni kuja kutugawanya watu? Tumeishi miaka na miaka tukiwa Gema, ata tugawanye West na East. Mutakubali? Muko tayari kugawanywa? Nani anakura za Kasongo hapa za kupeleka Sugoi? Nataka kuona kura ya Kasongo.
Asante.
Asante sana, naona hakuna. Wakenya, tafadhali tuungane, tusike ndofu.
Nimeona TV huyu mtu wetu, unajua anakula bangi sana kila wakati, iko kwa meno, na ambaye alibebewa akili pia akaenda kupiga kura ya kufukuza Mheshimiwa Rigathi bure. Na huyu ni mtu wa nyumbani, mama yake ni wa kutoka Kibireshi hapa, na pia nikaona akisema kwa TV juzi ya kwamba yeye ndiye anafika kwa rais haraka zaidi. Kama wewe Mheshimiwa Rindikiri ndiye unakula na rais, ndiye unafika kwake kwa haraka, Ni kwa nini barabara za Buuri kwa bajeti ya Kenya sasa hakuna hata moja iko na pesa ya kuitengeneza? Miradi gani wewe unaleta Buuri mwaka ya 2025 2026? Na kwa hivyo sababu umeamua kuchukua pesa ndogo ndogo kusaliti watu wetu, ukishiba tumbo yako unasema Buuri imefika. Hata yeye tunasema na Kasongo wote ni one.
Mimi nimekasirika sana. Mnajua mwaka uliopita tulifanya maandamano kusimamisha ile finance bill. Leo hii mumeona yule Ichung'wah amesema kwamba wale wa Kenya ambao walifanya maandamano ni wajinga, ati kwamba bunge imepitisha hiyo finance bill kama Wakenya wamenyamaza sasa hivi. Mimi ningependa kuambia Ichung'wah kwamba usidhanie Wakenya kunyamaza ati hao ni wajinga. Wakenya wamenyamaza kwa sababu wanajua tarehe 25 ndio utajua haujui. Anasema kwamba tarehe 25 hakuna mtu atatoka kwa nyumba. Nyinyi mtakubali hiyo? Wangapi watajitokeza tarehe 25? Watu wa Buuri mupo? Hey! Mimi nimetoka kule Western na vile party leader wangu amekuambia mimi ndio deputy party leader. Nataka kuhakikisha hapa, unajua ile mwaka ingine tulikuja hapa, nyinyi mlikuwa watu wa UDA. Bado nyinyi ni watu wa UDA? Mulihama? Nyinyi ni watu wa DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Jambo la pili, mimi nimetoka kule Western kukuja kuconfirm kwamba nilikuwa naambiwa ati nyinyi watu wa hapa, wakati Mheshimiwa Rigathi alitolewa kama deputy president, walisema ati nyinyi ndio mlituma ule mbunge aende atoe yeye. Nyinyi mlimtuma? Sio nyinyi. Sasa kama sio nyinyi, inamaanisha huyo mbunge aende one term. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, mimi nimekasirika sana. Mnajua mwaka uliopita tulifanya maandamano kusimamisha ile finance bill. Leo hii mumeona yule Ichung'wah amesema kwamba wale wa Kenya ambao walifanya maandamano ni wajinga, ati kwamba bunge imepitisha hiyo finance bill kama Wakenya wamenyamaza sasa hivi. Mimi ningependa kuambia Ichung'wah kwamba usidhanie Wakenya kunyamaza ati hao ni wajinga. Wakenya wamenyamaza kwa sababu wanajua tarehe 25 ndio utajua haujui. Anasema kwamba tarehe 25 hakuna mtu atatoka kwa nyumba. Nyinyi mtakubali hiyo? Wangapi watajitokeza tarehe 25? Jambo la mwisho, mimi nimekuja hapa mlima, nimezunguka hapa Meru siku mbili, na nataka kuambia watu walisema kwamba huyu Riggy G yeye ni mtu ovyo ovyo tu, lakini nimekuja hapa leo, Riggy G ametetemesha huyo Kasongo. Muliona paka hata jana Kasongo amekimbia, amekuja hapa. Amekuja hapa amepeana pesa kwa yule mtu wa Soprano, anasema ati kwamba huyu Riggy G asikanyage hapa. Mimi nashukuru watu wa Meru, mumeonyesha kwamba kiongozi wa mlima ni Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema ni Rigathi Gachagua? Mtasimama na Rigathi? Nataka nikisema Rigathi mnasema Gachagua. Nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi Gachagua. Huyu si ni mwanaume? Si yeye ni ndume? Anaweza sukuma Kasongo? Asukume asisukume? Atoe asitoe? Na mimi nauliza leo hii nyinyi watu wa Meru, mkipewa nafasi ya kupiga kura na muweke hapa Riggy G na muweke hapa William Ruto, mtapigia nani kura? Nataka kuona kwa ishara ya mkono, mtapigia nani kura?
Mtapigia nani? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitaona mambo yenu. Leo hii wakiweka hapa William Ruto na waeke hapa kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Kondoo? Kondoo ama William Ruto? Harambee! Harambee! Asante.